Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu kutuamsha tena salama katika siku njema ya Jumamosi ya leo. Mungu wangu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema ya kipekee ambayo imetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Asante Roho Mtakatifu ambaye kwa jeshi la malaika wako watakatifu limetuatamia na kutujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru na ninaomba tena asubuhi ya leo, asante kwa neema yako ya wokovu, asante kwa neema yako ya afya, asante kutupa zamu tena kwenda kusimama zamu kulitumikia kusudi lako kwenye maisha yetu. Na mimi ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa jinsi ambavyo mkono wako umetenda kazi juu yetu na kutujalia kuwa hivi tulivyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, jana jioni nilikwambia njia ya nne ya namna ambavyo tunaweza tukakuza imani zetu. Nataka nizungumze njia tano asubuhi ya leo, na jioni nitamalizia njia ya sita ambazo Mungu atakuwa amenijalia neema ya kuzisema, na nafikiri tutakomea hapo kwa ajili ya somo letu hili, njia za kukuza imani zetu. Ninaamini utakuwa na kitu ambacho umepokea kutoka kwa Bwana kupitia somo hili. Acha nizungumze njia tano. Njia tano ya kukuza imani zetu, mpendwa mwana wa Mungu, jifunze kuwashirikisha watu wengine imani yako ulio nayo. Jifunze kuwashirikisha watu wengine imani yako ulio nayo. Paulo anamwandikia Filemoni, anamwandikia waraka mmoja mfupi, ni sura ya kwanza mstari wa 6, anasema labda nianzie mstari wa, anasema, namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulio nayo kwa Bwana Yesu Kristo na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo Yesu. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka tujifunze kuwashirikisha watu wengine imani. Tunapowashirikisha watu wengine imani zetu, ndio msingi wa kitu tunaita uinjilisti. Kuna kitu gani unaamini katika Kristo? Waambie watu wengine. Kuna kitu gani Mungu amekutendea kimejenga imani? Waambie watu wengine. Jambo zuri likifanywa na mtu fulani, hasa tunayempenda, tutataka tumsimulie kila mtu, kila mtu. Huwa ninapenda kujifunza sana, pamoja na kwamba siku hizi mimi si mpenzi wa mpira. Huwa ninapenda sana kujifunza kwa watu ambao ni mashabiki na wapenzi wa mpira wa mguu, wanaita soka. Angalia timu zao zinaposhinda, angalia simulizi za mashabiki, kila mtu anataka amsimulie. Majuzi hapa niliona mfululizo wa timu za Simba na Yanga zilivyopita kwenye ushindi. Alafu unaweza ukaona, kwanza angalia shauku ya watu. Niliona hata kwenye ndugu zangu, kwenye familia yangu, niliona siku Simba wanaenda kucheza kuingia kuqualify kwenye sijui kombe la shirikishi la nini la Afrika. Niliona watu wanaenda kuangalia mpira usiku, na timu iliposhinda unaona masimulizi ya watu, unaona simulizi zao walivyo na furaha, kusimulia Sakho alivyofunga bao, kusimulia sijui nani nani alivyotoa assist, kusimulia. Juzi nimeona hapa Yanga sijui wameshinda mechi, walikuwa wanacheza na timu gani. Unaona ushindi ambao walishinda Yanga, kila mtu anasimulia Mayele, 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 Mayele. Unaona furaha ambayo watu wanaisimulia kwenye mpira, tungekuwa tunaichukua tunaiweka kwenye imani, kusimulia matendo makuu ya Mungu ambaye anawafanya kwenye watu, nafikiri tungekuwa tumepiga hatua kubwa sana kwenye kanisa. Leo nenda kanisani, unaweza ukaita watu wenye shuhuda, watu kanisa zima inakaa kimya. Kanisa zima linakaa kimya. Kanisa zima. Lakini angalia timu zikishinda.
Unataka uone hata kwenye ofisi watambue kwamba timu yako ilishinda. Hata mtaani mwako unatamani kuona watu wajue kwamba walishinda. Angalia jinsi ambavyo watu wanavyopewa vyeo. Wanataka mpaka makanisani ijulikane kwamba wamepata cheo, hata nyumbani kwao. Ndio maana unaona kuta hata party zinafanyika. Angalia watoto wetu wanapofanya vizuri kwenye masomo yao. Tunataka ndugu wafahamu kwamba mtoto wetu amefanya vizuri. Angalia kwenye maofisi yetu tunapotambulika. Tumepewa uaskofu, umepewa ukurugenzi, umepewa manager. Unataka familia yote ijue. Maskini wa Mungu, leo kanisa la Mungu watu wakitendewa jambo, huoni munkari huo ndani ya watu. Sisemi haya mambo yana ubaya wake, hapana, yana uzuri wake. Lakini kwa nini hatuipi injili kipaumbele? Ni mara ngapi tunashare mambo ya Mungu na watu wengine? Jiulize swali hilo pamoja nami mpendwa. Angalia timu fulani ikishinda, furaha ya watu inavyokuwa, wanasimuliana wiki nzima, wiki nzima, wiki nzima. Mara ngapi tunawasimulia watu, tunawasimulia marafiki zetu kuhusu huyu Mungu aliyetupa pumzi ya uhai, aliyetusamehe dhambi zetu, aliyetuokoa, aliyetutoa kwenye vifungo na mitego. Mara ngapi tunashare imani zetu mpendwa mwana wa Mungu? Mara ngapi? Kwa kiwango gani tunakuwa na utayari wa kumsimulia huyu Mungu aliyetusamehe uovu, makosa na dhambi, aliyetuvika nguo tulivyokuwa hatufai? Mara ngapi tunawasimulia watu huyu Mungu ambaye anatupa chakula? Nampenda rafiki yangu anasemaga, mimi ndiye mtu ninayepiganiwa na Bwana. Mara ngapi tunawasimulia watu hayo? Mara ngapi? Zaburi ya 32, 34 mstari wa 3 anasema, mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja nami. Mara ngapi tunaweza kuwa tayari kumtukuza Mungu kwenye maisha yetu? Mara ngapi? Mpendwa mwana wa Mungu, tunapoyasimulia matendo makuu ya Mungu, ndivyo imani zetu zinakuwa na uzoefu wa kipekee mno na huyu Mungu tunayemtumikia. Ndivyo tunavyokuwa na uzoefu wa kipekee mno. Hebu jifunze jambo hili. Jifunze kumsimulia huyu Mungu na matendo yake makuu kwenye maisha yako. Jifunze jambo hili. Utaona imani yako inavyokuwa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Mungu uli hai, katika jina la Yesu. Tusamehe Baba, kwa sababu kuna majira mengi sana ambayo kwa kweli tumeshindwa kuyasimulia matendo yako makuu kwenye maisha yetu. Tumeshindwa kusimulia ndugu zetu, tumeshindwa kusimulia colleagues wenzetu ofisini, tumeshindwa kuwasimulia watu mitaani mwetu, tumeshindwa kuwasimulia ndugu jamaa na marafiki. Baba, ninaomba uturehemu. Na ninaomba Mungu wa rehema ututakase kwa damu yako Yesu Kristo kwa ajili ya uovu huu. Lakini Mungu, ninaomba ukatusaidie kukua kiimani tukaweze kuyasimulia matendo yako makuu. Kuna mambo mengi unatutendea Baba siku kwa siku. Kuna mambo makubwa na magumu unayotutendea Kristo. Ninaomba utusaidie. Roho Mtakatifu, ninaomba utusaidie. Neema yako iwe pamoja nasi. Tuwezeshe kulisimamia kusudi lako jema kwenye maisha yetu. Tuyasimulie matendo yako makuu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu, ninamkabidhi mtoto wako huyu. Inua imani yake Bwana. Inua imani yake. Neno lako linasema tulipata faida gani tulipoyaendea mambo ya dunia? Kuna wakati tumetumia nguvu kubwa sana kusimulia kwa habari ya mambo yetu ya kibinadamu, mipira, siasa na mambo kadha wa kadha. Lakini ni faida gani tumepata hasa? Lakini kwa habari ya ufalme wa Mungu tunapata faida zaidi, kwa sababu imani zetu zinajengwa na kuinulia. Baba, ninaomba ukapate kutusaidia na sisi tukaweze kuyasimulia matendo yako makuu, tuweze kukuadhimisha Bwana wa mbingu na nchi, tuweze kukuadhimisha kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo unapoenda kumtumikia Mungu. Hebu jidhabihu pamoja nasi tena katika siku njema ya leo kwa maombi ambayo unayo. Ninaamini kuna mambo ambayo natamani kwenda kumwomba Mungu siku ya leo. Hebu tuende tukayabebe na tukamwambia Mungu aliye hai akaweze kutusaidia. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagili wa Shagili, 0758443873. Umebarikiwa, share na mtu mwingine naye akaweze kubarikiwa, na Mungu mwaminifu akubariki.